Unajua nimekaa nje for a long time and also hiyo time nimekuwa peke yangu.
Yeah.
I've been single for that hiyo time yote, 2, 3 years, I guess. So nikiwa huko hivyo, unajua kuna simu sahii, kuna mtandao nini, so nikaingia pale Tinder, nikatafuta tafuta mambo hapo, nikapata someone we matched and ndo leo nilikuwa nakuja tupatane.
Nowadays Tinder pia, jua watu wa huku Kenya saa zingine wako na ukora kidogo, lakini
Yeah.
I've been asking him venye wanaendelea and they are faring on so good. Or they are texting on a daily basis.
Yeah.
Wanatumana picha, they talk on phone. Venye tu walikuwa wananiambia video calls ndio bado hawajaiongea kwa video call, lakini they talk. Yes, so
Oh, hebu kidogo nirudi. Mkuu, hamjaiongea kwa video call na huyu nani?
Bado.
Una trust aje mtu wani ya mwenye hamja?
Sasa okay, kuna time unaweza ni ile pia sitaki kupush sana juu unajua inafaa unafanya kitu mtu ana feel comfortable nayo, so so unapata kuna masaa ukitaka ku video call maybe ako shughuli, vitu kama hizo, yani kupata hiyo time tuko free wote ndo kidogo tricky, so but mi najua juu nimeongea naye.
Oh, yeah. Oh. Welcome, welcome guys. Once again, this is Triple Ventures TV. And leo tuko JKIA, if director anaweza waonyesha. Tuko JKIA shughuli tu fulani hapa mbio mbio. But now before you watch this video, manze, kama huja subscribe pale YouTube, subscribe. Yeah, like, share, comment kwa video zetu pale. Tunashukuru hiyo support. So mkuu ni aje?
Niko poa mzee.
Uko fiti?
Yes.
So ulikuwa umenipigia, eh? Ulikuwa umenipigia ukaniambia umekuwa ukiwatch nini zangu zinakufurahisha.
Yeah.
So uliniambia kuna surprise uko nayo. So ulikuwa unataka at least tukirecord tunaiongelea nini ikwe ni kama ni kitu umeka public.
Yeah.
But now before we move on, maybe unaweza tuambia kwa majina kwanza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jaden.
Jaden.
Yes.
Oh, Jaden, sauti iko chini ama unaongeanga hivyo?
Mi naongea tu hivyo but sawa sawa, jina ni Jaden.
Oh, Jaden.
Yes.
Jaden, naona uko na mgeni. Mgeni huku ni nani huyu?
Mgeni ni sister yangu.
Oh, ni sis. Hello.
Hi.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Oh, this is your brother.
Yeah, my name is Maya and that is my younger brother.
Oh, Maya.
Yes.
Maya, this is your brother.
Yes.
Oh, Jaden. So ulikuwa umesema mmefly in from Germany.
Germany. Yes.
Okay, juu story ni yako. Yeah, I think maybe unaweza explain kwanza to our viewers wajue reason ya kukua hapa ni gani. So maybe unaweza anza na kuambia mbona ulinipigia, wape tu briefly, nisiongelee sana story na ni yako, si ndio?
Yes, so nimeona vitu fanya, wewe hufanya mtandao and nimependa, so nikaona mi pia niko na shughuli yangu yenye inaweza kuwa almost the same na vitu nafanya, so ndo nikaamua ku reach out nikwambie venye kutaenda.
Yeah.
So tumefly in venye nimekwambia. Leo ni day one, tulikuwa nataka nipatane na, unajua nimekaa nje for a long time and also hiyo time nimekuwa peke yangu.
Yeah.
I've been single for that hiyo time yote, 2, 3 years, I guess. So nikiwa huko hivyo, unajua kuna simu sahii, kuna mtandao nini, so nikaingia pale Tinder, nikatafuta tafuta mambo hapo, nikapata someone we matched and ndo leo nilikuwa nakuja tupatane juu leo ndo first day kurudi, nilikuwa nataka tupatane na yeye mtu wa kwanza. So sasa anajua about the girl, tumekuwa tukiongea ongea. Yeah, so hopefully ita turn out venye nilikuwa nime expect.
Oh, okay. To make it clear, maybe ieleweke, umesema umekaa huko for 2 years.
Two, three, two ama two and a half hapo.
Oh. So kukuwa single hiyo period yote ilikuwa by choice ama ni ile tu haukuwa ready for?
50-50, yes and no. By choice and pia unajua ukiwa in a foreign land hujui venye vitu zinaenda, so unapata vitu umezoea huku si so So unapata kupata mtu si hivyo rahisi sana, yeah.
Oh. Oh, okay.
So inabidi unaingia kwa simu, simu imeletwa to make things easier, si ndio?
Yeah.
Yeah. So ndo hivyo nikafanya, nikamatch na someone, nadhani someone special by now.
Oh.
Kulingana na vitu tumekuwa tukiongea and so yeah.
Oh, so huyu mtu mlimatch, unasema mlimatch Tinder?
Yes, Tinder.
Why Tinder? Mbona ulichagua Tinder of all the nini?
Nimesikia Tinder for a very long time.
Oh.
Yeah, so nilidhani hii ndio inaweza kuwa place legit kupata someone legit bado.
Oh. Huyu mtu ulipata Tinder anaitwa nani?
Anaitwa Aisha.
Anaitwa Aisha.
Yes.
Oh. So mmekuwa okay, acha nirudi kwa Sis. Sis, sorry tumekuweka nini?
It's okay.
Sorry. So mmekuwa na nani all along hiyo time yote mmekuwa nyinyi wote huko?
Yes, we have been with Jaden all along.
Huko Germany.
Yes.
So huko mlikuwa shughuli jobs ziko huko ama mlikuwa?
Yeah, we are working and partially some part of our family pia iko huko. So that's why we are there.
Oh. Hii story yake ya Tinder nataja hapa shai kunini ama ni mshtuko tu pia naona?
Yeah, he's my little brother. He tells me everything. So the first time they matched with that lady, he was so excited because she was from Kenya and we're also from Kenya.
Oh.
So he had to share with me how he met her.
Yeah.
And so he was so excited. And I know the story.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay, mkuu. Sasa hii ukielezea sis nini venye kulienda. Umesema huyu mtu like mli match for how long now? Sai?
I guess one year plus.
For one year plus.
Tukikuwa tukiongea.
Na sasa ndo mpatane huku, yeye ni wa Kenya.
Yeah, ni wa huku.
Oh.
Yeah.
Na mmeongea for that time?
That long, yes.
Hamjaipatana?
Hatujaipatana, tunaongea tu kwa simu.
So this is the first time mnapatana?
Yeah.
Ana expect ulimwambia una land leo, so ana expect anakukujia huko ama?
Ananikujia, anafaa kuwa hapa maybe hata ako tu somewhere.
Oh.
Yeah.
Okay, acha nikuulize juu wendo dem hapa. Kupatana na mtu Tinder, sijui kama unaweza songa hivi nyuma kidogo. Kupatana na mtu Tinder for one good year, unajua pale ni a world of its own, unaona?
Yes.
Ujuangi like sasa hii one year anakwambianga aje? Unaona kuconvince mtu mkae one year nini, like kama hamjaipatana, it takes some patience pia.
I know. And then nowadays Tinder pia, jua watu wa huku Kenya saa zingine wako na ukora kidogo, lakini
Yeah.
I've been asking him venye wanaendelea and they are faring on so good. Or they are texting on a daily basis.
Yeah.
Wanatumana picha, they talk on phone. Venye tu walikuwa wananiambia video calls ndio bado hawajai ongea kwa video call, lakini they talk. Yes, so
Oh, hebu kidogo nirudi. Mkuu, hamjaiongea kwa video call na huyu nani?
Bado.
Una trust aje mtu one year mwenye hamja?
Sasa okay, kuna time unaweza ni ile pia sitaki kupush sana juu unajua inafaa unafanya kitu mtu anafeel comfortable nayo, so unapata kuna masaa ukitaka ku video call maybe ako shughuli, vitu kama hizo, yani kupata hiyo time tuko free wote ndo kidogo tricky.
Oh, yeah. Oh.
So but mi najua juu nimeongea na yeye, so nothing could go wrong.
So, oh, okay. So how imekuwa aje like hii one year outside video calls, so calls ni audio calls, text maybe.
Yeah. Yes. Text, audio calls, yeah, video call too. So si nimeshamwongelesha, nimesikia sauti yake, so yeah, iko tu sawa.
Oh.
Yeah, I know.
Picha nini una?
Yeah, ameshanitumia mapicha.
Oh, amekutumia picha.
Yes.
So ni mtu unajua.
Ni mtu najua, ni mtu ananijua, juu mi pia ashaona mapicha zangu.
Oh.
So
Wewe umeona picha zake za huyo?
yeah, I know I can spot her from a distance. If she's around here by now, naweza kuwa naweza muona.
Ebu hii niambie tu kama polepole. Ni mali ama?
Eh, sana.
Ah.
Wa Coast, unawajua tu.
Oh, okay.
Yeah.
So, okay, acha nikuulize mkuu. Meka huku umesema almost 2.5 years, right? 2.5 years mna work. Umesema mna work huko?
Na partly was some of your parents wako huko, si ndio?
Yes.
So okay, wewe tuanze na wewe, wewe unafanya nini? Shughuli huko ni gani?
Sasa mimi hata shughuli yangu ya job ni part time, part time shule. So msister ndo ako full time job na mom. So mimi and then so tunarudi tunapatana na nyumba moja, tunasukuma.
Oh, wewe una nini bado ukienda shule? Oh, okay.
Yes.
Na wewe job umesema ni gani? Huko Germany.
No, I work as a caregiver. That was my first job, but I also work online during the time that I spend in the house because hiyo pesa tunalipa huko na lifestyle iko huko kidogo haitaweza kukata for all the bills.
Oh. Yeah. Oh, so lazima ujitume kiasi.
Yeah, lazima nijitume kiasi.
Oh. So okay, mkirudi kama leo mnarudi, so hii ni mnarudi kukaa huku ama?
Si kukaa kukaa kukaa, but for a period of time and then tutarudi back bado.
Ehe. Oh.
Yeah. Si tunakuja huku forever forever.
So oh.
Yeah, ni vile tu tunajua pia mtu anahitaji hiyo time ya some time tu kidogo ya ku relax, ku feel free.
Yeah. So mna plan kukaa huku for how long hivi?
For 2 months.
2 months.
Yes, for 2 months.
Oh. 2 months, okay, nipe plan yako na huyu before akuje juu maybe hizi sitauliza akiwa umekaa huko that time, umejuana for hii 6 months. Umesema ni no 1 year, 1 year.
One year plus ish.
1 year plus.
Yeah.
So mkikaa 2 months ukirudi, tuseme mpatane nini hiyo 2 months, juu venye unaongea ni kama ni mtu amekufurahisha.
Very much.
So hii 2 months una plan aje na huyu Tinder date?
Eh. Ah, hata sahii usimuite Tinder date.
Oh, ah.
Sasa hii 2 months,
Eh.
tukishapatana kuna vitu zetu tumekuwa tukipanga nikiwa huko. Kuna projects tudogo tudogo tumekuwa tukifanya. That's how serious it is.
Oh.
Yes. So hii 2 months najua tutaangalia venye vitu ziko, venye vitu zetu zina run and then okay, hatuwezi kuwa tunapiga shughuli ya nini hiyo 2 months yote.
Yeah.
Obviously kuna maybe 4 3 weeks hapa ya ku relax tu na mtu wangu juu imekuwa long, nisikie fiti.
Oh.
And then after hiyo 2 months imeisha, nikirudi maybe tunaweza organize ye pia sasa nifuate vitu kama hizo.
Oh. So ebu umesema Maya.
Yes.
Maya, uko excited for your brother.
I'm very excited.
I know, but sasa from Germany huyu surprise. Mko na surprise hapa, naona mzigo ziko hapa.
Hatuwezi kosa, lazima iko hapo.
Eh. Eh, hizi.
Lazima baby girl afurahie.
Lazima baby girl lazima furahie.
Yes.
Eh, makes sense, makes sense.